Mtazamaji, umewadia wakati wa kuelekea viwanjani. Kama kawaida, wengi waniita Karanja David na ukipenda KD. Timu ya taifa ya uogeleaji iliyoshiriki makala ya 8 ya mashindano ya kanda ya tatu barani Afrika nchini Rwanda ilirejea humu nchini jana usiku. Kenya ilimalizia tatu kwenye mashindano hayo kwa nishani 60, dhahabu 9, fedha 28 na shaba 23.
Kikosi hicho kilichojumuisha waogeleaji 36 kilimaliza kwenye nafasi ya tatu nyuma ya Uganda na Tanzania zilizochukua nafasi za kwanza mbili. Wenyeji Rwanda walichukua nafasi ya nne kwa nishani 21.
I think it's such a good indication of how hard our swimmers are working. Everyone is training so hard and so consistently, and the work is paying off because we're doing so well. We had so many swimmers medaling and everybody was PBing, and it was a really good event.
It was phenomenal, having gone back under the flag, having been welcomed back by Africa Aquatics, and having done what we did. It was just phenomenal for all the swimmers.
Mkufunzi wa timu hiyo Peter Mwangangi aliwamiminia sifa waogeleaji wake kwa matokeo bora walioandikisha kwenye mashindano haya bara Afrika.
Changes have been undergoing. We are changing a lot of aspects, more so during the trainings. We also focusing on diet of the swimmers and the dry land training, which we've not been taking it seriously. But this time round, we are doing dry land. We have a qualified nutritionist who is checking the aspects and the nutrition of the athletes.
Getting 28, 23 medals and 9 golds, that is a very, very big win. Very big win. In fact, it's a very major win, especially for people who have not been in competition for so long.
The team performed very well. We're not able to go with the full team as we'd have wanted, but despite that, we're able to emerge with a position 3. We had several gold medals and a lot of other medals, and a lot of the athletes got personal bests. And I think as an athlete, you're aware that what we're always looking for is a personal best in a major competition.
Kenya pia itashiriki katika mashindano ya chipukizi barani Afrika yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 6 mwezi Disemba nchini Mauritius, na pia mashindano ya uogeleaji duniani yatakayoandaliwa mwezi Februari mwaka ujao jijini Doha, Qatar.
Kigali was an eye-opener to most of our swimmers, especially the first-timers who were able to beat all the odds and get their best times. And it's a motivation to our swimmers to keep working hard and training as much as possible so that they can proceed to other international galas.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.